BIN K TV.
Zonzo amechukua mpira pale, jezi namba 30, jezi namba 80 kwake nani pale, kwake Rika, anakwenda pale Rika, tena anakwenda pale Ananingo, toa pasi kwa Bonene, amenyang'anywa mpira, amepoteza kwake nani, kwa Jomba, anatisha pale kwake Sadi sasa. Sadi anaangalia cheza na nani? Cheza ndefu kabisa huko. Hatari katika lango anakwenda Erite. Lakini golikipa ameshafika. Kumbe Erite ameshaingia, mimi nilikuwa sijajua. Jezi namba 99. Erite alikuwa mchezaji wa Mwana Kali na sasa yuko Bilombe. Kipindi Erite ameshindwa penalti upande wa Mwana Kali wakatangaza kumuuza shilingi 2000.
Ya taarifa hizo nilizipata kweli.
Tangaza kumuuza shilingi 2000, lakini cha kushangaza sasa Bilombe walimnunua zaidi ya 700,000. Zile zile gharama ndio anakwenda pale Sadi Maria anakwenda piga anatisha pale bado mpira tena.
Zile za timu tu.
Anapiga pasi moja nzuri sana. Hatari sana ile. Mpira kwenda nje mpira. Lakini Charles kwa hiyo kwake Baraka mara nyingi control wake ni ndogo sana kwake. Na kama ukiangalia foul aliyocheza hiyo ni foul ya kitoto kabisa, mchezaji mkubwa hawezi kucheza foul kama hiyo. Baraka akipata mpira mguuni, zile ule utulivu wake haupo mara nyingi. Sijui tatizo ni nini. Na ukiangalia umri wake unakwenda.
Ya labda ndio uchezaji wake, just tukamlaumu. Kibao. Approach mpira ule pale. Namna gani sasa? Sadi tuliza hapa. Gonga kazi nzuri sana ile. Sadi anatanguliza tena kwa kichwa. Gonga kwa kisigino. Uwanja umecheka kabisa. Haya, anakwenda sasa. Namna gani?
Tuone kama kuna vitu vingi vizuri. Mashabiki wa Bao, mashabiki wa Bilombe,
Pale pale. Twende sasa, hatari Bilombe.
sasa na huyu Rika hatari katika lango la timu ya ABO.
Wingi sasa cheza pale. Namna gani? Anazungumza mchezaji wa Bilombe. Anaangalia haanza wapi? 1 2 3. Gonga changa nzuri hapa. Weka chini.
Ametulia wewe, utafikiri amemeta
Ikiwa ni dakika 30 ya mchezo kipindi cha pili.
Jomba amelinda piga
Linda 1 2 3 anaichota. Ilikuwa ni hatari ile.
Asensio piga ndefu kabisa kwa anamtafuta nani pale, anamtafuta Sami. Sami anakwenda, Andrea amefika wa kwanza, ameitoa nje. Andrea hakutaka vitu vingi.
Jashi na waziri kwa mipigo ya vichwa.
Moja 2 3 sasa, toa kichwa na mechi hapa.
Bado. Nini?
Ni daktari wa timu ya Bilombe kwamba fanya haraka kwa kumtangaza Bonene. Katika kijiji cha Kijiji ambacho kinamiliki timu ya AB Simba. Watu wa AB Simba wako kunywa maji. Nzonzi anainua mashabiki. Nzonzi anacheza mpaka kiuno pale Nzonzi. Nzonzi anainua mashabiki. Wachezaji wengine wa Bilombe wanakwenda kwa kocha wao kwa ajili ya kupata maelekezo mengine. Nimesema kwamba atakayecheza vizuri matokeo na maelekezo muhimu atakwenda kupata matokeo mazuri. Kutoka sio sana kutoka katika jamaa ya Garcia Mpunga. Alikuwa mchezaji wa Lens Defense huyo. Sababu yake anasema kwamba amepiga na kichwa. Baraka anasema mwalimu wake mkipiga na kichwa. Ukizingatia ile mpinzani kwao.
Pia burudani pia.
Burudani ukiangalia sasa hivi uwanja mzima wanajiandaa wa ABO.
Watu
Mbili upande wa timu ya Bilombe na kadi moja kwa kocha wa AB Simba. Golikipa wa timu ya Bilombe amepigwa kadi ya manjano kwa kupoteza dakika.
Kimya anapoteza dakika kwa makusudi. Afanya kama Waarabu sasa. Atapendeza mchezaji mkubwa kama yule anafanya mafanya mambo hivi ndani ya uwanja. Dakika kadi ya manjano. Kadi ya manjano kwa Kabwe. Utovu wa nidhamu. Naona nyimbo za ushindi zimekwishaanza kuimbwa hapa. Haya, wameanza haraka haraka hapa vijana. Wameimba
BK TV.